Umeona? Akaniuliza Mokio uko wapi? Mokio uko wapi? Akamwambia ah, bado haja geto. Ah, ameenda kutafuta bado hajaja, hajaja. Mimi nikafika pale ndio nikapewa sehemu nikakaa, nikamwambia kaa hapo usiogope, lakini mwili wako wengi wanavuta ni hatari. Nikasema leo sasa ndio kuishi ni leo, lakini hata Mungu pia akiamua kunichukua kwangu mimi haina shida, kwa sababu kama ni maisha nimeyateseka sana na wanaume wamenitumia sana, umeona. Kwa hivyo hata kama akinichukua mimi kwangu, wakiniua sawa, maana pale nilikuwa nategemea kifo tu.
Yaani ni kama ushajitoa muhanga, yani ushajikatia tamaa,
Nishajitoa mwange. Shakata tamaa ya maisha yani kabisa. Yaani maisha leo yani mimi yani nilikuwa natamani hata kufa, yani nife tu yani basi. Yani nishakata tamaa liwalo na liwe.
hakukuwa na nuru kwenye maisha yako.
Hamna. Yani hakuna chochote. Basi wakawa wanavuta mibangi, naangalia huyu akitoka huyu, akitoka huyu, ni wako wengi. Wengine wanaondoka, wengine wanakuja, wengine wanaondoka, wengine wanakuja. Basi ikafika kama saa 2:30, huyo kaka sasa alikuwa anaulizwa na yule mkaka alokuja naye akafika. Priscus ye vipi? Nani Mokio? Hilo jina la Priscus nilikuja nikalijua baadaye, lakini pale walikuwa wanatumia jina la Mokio. Basi vipi? Poa, haya. Vipi umekuja umepata nyama leo? Umepata nyama leo? Akaambia wapi sister, tu umeamua kumsaidia afu kumwangalia dogo sana huyu. Huyu hawezi akahimili pigo zangu mimi. Hizi pigo nimekuletea wewe. Umeona? Yaani najisikia vibaya, yani najisikia vibaya sana.
Yaani unajadiliwa hivyo ukiwa unasikia mbele yako
Naona. Umeona hizi pigo nimekuletea huyu hawezi, nikikia huyu mtoto. Umeona? Na wewe umekuona dogo nimekuletea. Vipi uko vizuri? Umeona? Akaambia mimi niko vizuri. Ila sasa tunafanyaje hapa? Ni huku mjini kabisa magesti ya huku ya 30,000 40,000 mimi siwezi. Inabidi tufanyeje? Tukatafuta uswahilini. Umeona? Basi baada ya kuvuta vuta ile bangi bangi yao wakaniambia nyanyuka twende. Nikanyanyuka. Tukatembea. Tukapanda daladala ila sijui ni wapi. Tukapanda daladala, tukashuka. Tukatembea kwa miguu, tukatembea sasa kuna mahali wakawa wenyewe pia, wenyewe wanakaa vibaka, lakini sasa wenyewe pia wanaogopa. Umeona?
chocho hizo.
Chocho, yani ilikuwa ni chocho afu tena ilikuwa ina msitu, lakini dagaa zinapita. Umeona? Akasema hapa mahali ni pabaya. Lile maana yamekaa mabigibigi pale wanafanya mpaka mazoezi na maana wamenyanyua vifua. Umeona? Lile nililosema kwamba mimi sio hawezi miziki yangu na kweli limejaza vizuri.
Mtu kweli usingeweza
Siwezi.
licha ya utukutu wako, lakini hapo ungefeli.
Siwezi. Yaani kajaza kweli umeona. Sasa yule kaka alojaza akaniambia weka katikati, mimi nyuma, afu mwingine akae mbele, maana hapa ni pabaya. Umeona? Na ukisikia nywi, yani wewe kimbia. Umesikia? Akaambia basi sawa. Tukaomba pale msituni tukaingia. Tukapita, tunashukuru tupita salama. Tulipita salama tukaingia sasa Uswahilini. Uswahilini tukaanza kutafuta gesi. Tukatafuta gesi, tukatafuta gesi.
Mguu kwa mguu hiyo,
Mguu kwa mguu afu sasa wote watatu. Sasa mimi lengo langu nasema hapa naenda kutumiwa na wanaume wawili kwa pamoja.
wote vidali,
Yaani acha yule mwingine wale mapacha yule kanitumia afu akaondoka mwingine akaja, nikaona sasa hapa naenda kutumiwa pamoja kwamba ile toa niweke, toa niweke. Umeona kwa pamoja. Mradi wako wawili na wanatafuta chumba kimoja. Kweli. Akasema sawa, yani liwalo na liwe.
ukajiandaa hivyo kisaikolojia.
Yani nikasema sawa tu, liwalo na liwe. Sababu haya ndio maisha yangu. Umeona? Liwalo na liwe. Kwa hiyo tukatafuta chumba, tukatafuta, tukatafuta, tukatafuta. Kwa hiyo tukapata. Tulipopata yule akalipia. Huyu mwingine sasa tulikuwa tunasubiri kule kwenye ile container kwenye mafuta bangi. Akalipia, akasema Mokio.
Bwana Mokiwa.
Akalipia, alipolipia wakaondoka. Ila waliniambia tunarudi, umeona, wakaondoka. Walipoondoka akasema sasa hapa sijui mnaenda kutafutiwa nini, ila sasa hapa mimi nafunga mlango. Wakija wawili sifungui. Yaani nitapiga kelele, yaani sifungui. Basi wakakaa karibia lisaa, akaja akakaba chipsi na maji. Yule sasa Mokio, huyu mwingine kidali kile hakipo, nikachungulia dirishani kile kidali hakipo.
Nikafungua mlango. Yule mkaka akaniangalia, akaniambia umetokea wapi? Nikamwambia Tanga. Ah, huku umekujaje? Akaniambia nimekuja tu hivi kutafuta kazi. Umepata kazi? Nikamwambia hapana bado. Yaani mimi story yako inanitia huruma. Alafu inavyoonekana da, yaani wewe umeishi maisha ya mtaani sana eh? Maana kwa binti kabisa, binti kama binti asingeweza.
Yaani anaambiwa twende huko, anaenda.
Anaenda tu, anasubiri.
Nisubiri, anasubiri.
Kwa binti kabisa, yani aliyolelewa malezi kabisa ya familia asingeweza. Ila unaonekana wewe una changamoto fulani inayokusumbua, ila isiwe mbaya, mimi nitajaribu kukusaidia. Ila sasa naye akanifundisha, tunalala hapa mpaka asubuhi, so hauna pa kwenda kule kule kwa wale wavuta bangi, mimi sitokurudisha, maana kule watakufanya mboga. Yaani yule kidali wenyewe pale kama ndo mkubwa wao walikuwa wanamuogopa. Walikuwa maana mtu akiingia hivi akiniangalia, unamwangalia nini? Mdogo wangu unamwangalia nini? Na maana walikuwa wanamuogopa.
Ah, okay.
Umeona?
Ndio kama kiongozi.
Kiongozi wale wavuta bangi pale. Na maana mimi kwamba pale tulikuwa tunamsubiri yule mokio aje. Sasa akaniambia mimi kule sitokupeleka. Maana ukienda kule watakufanya nyama kwa kweli. Cha kufanya mimi nitakufundisha. Mimi niko na kakaangu, sisi ni Wachaga. Kasa ananiambia sisi ni Wachaga. Mimi hapa mjini nina kakaangu anaishi Mbagala. Kesho asubuhi tutaenda Mbagala. Lakini ukifika pale useme umetokea Tanga. Sema tu kwenu ni Tanga, lakini umekuja huku kunifata mimi. Umeona? Sema tulikutana kule Moshi, wewe ulikuwa unafanya kazi za nyumba, tukakutana kule. Kwa hivyo hapo ulipo una mimba ya wiki 2. Kwa hivyo umekuja kunitafuta. Umeona? Nikasema hivyo kwa yule kaka yake. Hizo ni sentensi ambazo ananifundisha, ambapo ukikucha asubuhi tukienda huko Mbagala, aende akiulizwa niseme hivyo. Maana yule kakake ni kakake mkubwa na ameoa na familia. Kwa hivyo ukampelekea mtu tu from nowhere eti akae pale. Hiyo ni no. Kwa hivyo alinifundisha kitu kama hicho. Akanijaza maneno na mimi nikajaa. Tukalala asubuhi kweli tukaenda Mbagala kwa kake.
Usiku ulikuwa wa kawaida ama kuna namna yoyote alifanya?
Lazima namna ipo, hiyo ni kawaida na mimi nilikuwa shazoea yani kule kutumika. Na ukisikia tu kwamba sikuwa napata mimba hivyo kwa sababu sometimes nilikuwa natumika mpaka hata niko period. Umeona, unakuta sometimes yani unatumika uko period vile vile bado unatumika, damu zinatoka bila kinga, yani sina chochote sijui, yani mtu anatumia jinsi anavyotaka.
Na bila kinga wala
Yaani nilichokuwa nashukuru kwamba tu kwamba walikuwa hawanitumii kinyume na maumbile, na nahisi kwamba ingekuwa ulimwengu wa sasa hivi tungeongea mengine. Umeona? Maana sasa hivi naona kwamba hivyo vitu ndio vipo zaidi.
imekuwa fashion.
Lakini kipindi hicho cha nyuma havikuwa hivyo. Kwa hivyo mimi nilikuwa natumika tu kawaida, lakini kwamba nilikuwa natumika sana ni kupitiliza kiasi. Yaani ni sana tena zaidi ya sana, yaani ni enough. Umeona? Kwa hivyo kile kitu ni lazima tu alinitumia usiku mzima nikaoga. Lakini kwa sababu ni aliniahidi vitu vizuri, maana aliniahidi kwamba kaka yangu utakaa pale tutafuta nauli alafu tunazetu wapi? Tutaenda Moshi. Kwa hivyo ni mtu ambaye nilisema kumbe atanibadilishia mji, na huko Moshi kwenyewe nilikuwa sikujui. Nikasema huko ninaenda kupata makazi mapya. Kwa hivyo ule usiku wake nikautriti vizuri. Umeona, nilijitolea na mimi. Japo si kufundwa nini, kwa sababu mimi nikisema nimefundwa huo ni uongo. Ila ule ujanja ujanja wangu ikabidi na mimi nikamuongezea maujuzi, na akakutana na yule ni Mchaga. Basi akaona kwamba hapa ndo nimepata jiko. Umeona?
Yaani akutana na mtu anamtaka.
Umeona? Basi kajitolea usiku mzima, asubuhi kaniambia oga. Kaoga, nikavaa nguo, akanijaza tena maneno njiani, tukafika kule tukamkuta shemeji yake yuko nje. Akaniambia shemeji yangu yule, si unakumbuka maneno niliyokuambia? Ndio. Basi tukafika pale tukasalimia, tukakaa. Ah, shemeji naona umejia na mgeni. Eh bana. Kaka yuko wapi? Kashaenda kazini. Ah, sawa. Sasa shemeji, mimi naenda kwa kaka, naenda kumuelezea kwamba huku nyumbani nimeleta mtu. Lakini huyu mtu kaka, shemeji, ina maana tumemkuta yule mke wa kaka yake sasa anamuita shemeji. Shemeji huyu mdada huyu alikuwa anafanya kazi kule Moshi. Umeona? Yule shemeji yake mwenyewe pia sio Mchaga, kwa hivyo mambo ya Moshi hayajui vizuri. Umeona? Akamwambia kwa hivyo mimi huu mwezi wa 12 nilivyoenda, mimi nilikutana naye na hivyo kaja kunitafuta kwamba hapo alipo ni mjamzito na ana mimba yangu. Kwamba yeye sasa ile mwezi wa 12 kumbe vile yeye alikuwa kule Moshi. Na hapo tunaposemea ni Januari yo.
Umeona, ni Januari. Saa ile sikukuu alivyokula kwamba anaambia ndugu zake kwamba ile Disemba nilivyokuwa kule Moshi nilikutana na huyu binti wa watu anafanya kazi kwenye nyumba ya mama fulani, na akamtaja kweli huyo mama. Umeona? Kwa hiyo baada ya kukutana naye mimi nimempa mimba hapo alipo, ni mjamzito. Kwa hivyo amekuja kunitafuta. Amekuja kwa yani umekuja kujaje ndio yani mpaka mkafikiana. Akaambia mimi wakati niko kule mimi nilimuelekeza na amekuja na hiyo hiyo location na akanikuta maskani, akaja pale kazini. Maana yule kaka alikuwa anashona viatu. Muona pale sasa tulivyokuwa tunamsubiri kule kwa vuta bangi, kumbe kule ofisi yake hajafunga, alikuwa anashona shona viatu. Yaani si kwamba ati ni ile ofisi ya permanent, hapana, ni ile daiwaka. Nipe viatu nishone nipate hela ya kula, hivyo siku inaenda. Basi akaniambia basi sawa, akamwambia basi haina shida, mimi nitakaa naye mpaka hapo kakako atakapokuja. Akaniambia basi sawa, haina shida, mimi mwenyewe naenda kwa kaka. Basi akaniacha pale, akaniambia sawa, usikilize nilichokwambia, ukalili maneno niliyokuambia, ukiteleza hapo shauri yako, hatutapata msaada. Nikamwambia basi sawa. Kweli tukakaa, yule dada mama sasa kana nihojihoji maswali, mama jambo? Naambia ndio. Sijui fulani yule hivi amekuwa? Ndio. Mimi naitikia tu maskini.
Wote huwajui maskini
Si wajui. Hivi yule Eliza sasa yuko la pili? Ndio, sijui. Basi kidogo kidogo kwenye mida saa 2 wakaja wote, yeye pamoja na yule kaka yake. Kweli watu wakamaliza kula, nikawekwa sasa kikao. Yule kaka akaniambia sawa, hata hajaongea maneno mengi, yani sio yule mtu wa kuongea, ina maana yule mdogo wake kashamwambia kila kitu, kila kitu. Sasa mimi kule kunihoji tena akaona kwamba haina maana tena. Akaambia basi kama ni hivyo, huyu ni mdogo wangu, lakini kama huyu ni mjamzito haina shida, mimi nitakuchukulia kama mdogo wangu.
kama mdogo.
Chochote nitakachopata tutakula, chochote tutapata, tukikosa tunalala, haina shida. Chumba sasa ni kimoja. Chumba ni kimoja. Yule baba na mkewe na vitoto vyake viwili. Na mimi na yule sasa kandoka shakuwa bwana sasa kwenda maskani kule hawezi. Umeona, inabidi sasa tulale wote
Kwa mtu na kaka yake wote na wake zao hapo
na watoto. Hapana, ndani ya chumba kimoja.
ndani ya chumba kimoja. Maisha yana safari.
Ndefu sana. Ndani ya chumba kimoja. Umeona? Hata tukawa tunalala. Mimi, mkewe, watoto, afu wale wanaume wakalala kule. Tukalala muda kama wa mwezi. Sasa yule mama nahisi kwamba yalimshinda kwa sababu yule bwana alionileta pale kazi ya maana hana. Ina maana pale anamtegemea yule kaka yake. Basi muda wa mwezi sasa ndo akatugaia hela. Akaenda akatulipia chumba. Nakumbuka alinunulia jiko, akanunulia na sufuria, chumba afu akatugaia na mkeka. Umeona? Sasa basi mimi anzeni maisha yenu.
Jitegemee.
Umeona, jitegemeeni.
Na muda wote sasa una mimba feki hapo.
Sina mimba ni feki. Nakwambia ni hata nikiingia kwenye siku yani najibana yule mama asijue, maana ashajazwa kwamba mimi ni mjamzito.
Tena mimba changa.
Changa. Sasa ni hata ukilala sikia mwacheni mama mdogo katombe vitoto. Mwacheni mama mdogo kachoka. Bana ni basi mjana matunda. Umeona?
Unatritiwa makijacho
Mama. Mama kijacho laila Mungu jamani. Basi tukapewa geto letu ndo tukaanza kuishi. Lakini sasa kuishi kwamba yule bwana maana nani kazi ya maana yule bwana wangu ami hana. Mara anashinda kule kwa shemeji kule wa bwana zetu ameondoka, basi maana ilikuwa jirani, milango inaangaliana hivi hivi. Basi asubuhi ile mabwana kama ameondoka tunaenda. Mwenzangu kakuachia nini? Mimi kaniachia hiki. Mwenzangu kaniachia nini? Hiki hapa. Sasa hapa tuunge. Tupike mchana, alafu jioni tunapika chakula, wewe unachota kidogo unapeleka kule na siku tunakula. Basi sasa tukawa tunaishi hivyo, tunaishi hivyo, tunaishi hivyo. Lakini sasa bwanangu vikamchosha, lakini maana kuna siku anarudi empty hana. Sasa na mimi ile kujipeleka peleka muda wote kwa shemeji, yani nikaa naona sio vizuri. Sometimes navumilia njaa hivyo hivyo, anakuja tu mwenyewe ananiamsha mle chumbani, wewe njoo, si nini nini. Basi hivyo njoo tu wewe bwana, si nini. Yule mdada kwa kusema kweli hakuwa na roho mbaya, umeona, alikuwa ananitreat tu vizuri. Basi baada ya hapo sasa yule bwana ile kazi hana, ikabidi sasa aanze ile kukaba kwa mwizi sasa, kwa kibaka tena.
kwa mwizi kibaka.
Sasa ni kibaka official, maana majimu wale wanafanya wamejaza. Sasa kile kikosi chao kile kikiingia mtaani ule, maana alikuwa hafanyi pale tunapoishi, alikuwa anaenda kule maskani kwenye kontena kwa mvuta bangi.
Kwa kule washapuliza na mabangi na manini.
Wanaenda wanakaba, unakuja unaona leo kakuletea viatu, kesho kakuletea pochi, kesho kutwa usia.